Mbele ya kumalizia leo. Ukweli ni kwamba kabla sijaenda kwenye hoja ninayotaka kusema, mwaka 2010 tulienda na Mansur bungeni. Na Mnyika pia tulikuwa naye, Mansur akaja pale. Mimi kwanza nilifikiri ni mzungu, ndio baadaye nikajua kumbe ni Mansur atoka pale Mwanza. Sasa yeye kwa miaka 5 niliyokaa naye pale hakuwahi kuuliza swali wala kuzungumza. Mimi nikahisi kwamba Kwimba hapa hili jimbo hakuna shida yoyote, kwa sababu kama huna shida kwenye jimbo lako huwezi kupiga kelele bungeni. Pale wanaume tunapiga kelele ili tusikilizwe, masuala ya wananchi afanyeje, yatekelezwe. Nyie wa kwenu ameenda pale anavaa kaunda suti, yuko smart, yuko mle ndani ana kipara kama cha kwangu, hakuna swali mwaka mzima, mwaka wa pili hakuna swali, mwaka wa tatu hakuna hata swali la nyongeza. Hivi nyie mnakuwaje na mbunge? Mtakufa. Kwa sababu mbunge, wanasema kazi ya mbunge ni kuwakilisha maoni ya wananchi, si ndio? Hasa kama mbunge wenu ni bubu azungumzi, sasa haya maoni yenu anawakilishaje kwa moyo wake? Yaani yeye amekaa pale kwenye moyo, anasema kwa moyo, kwa hiyo nchi inajua kwamba Mansur anasema kwa moyo. Sasa nyie mna matatizo si ya pamba, mbunge asemi. Maji ni tatizo, mbunge asemi. Barabara ni mbovu, hasemi. Shule zingine hazina vyoo, hasemi. Sasa nyie nani anawasemea sasa? Mtakufa. Na nyie tukiwaambia haya mambo nyie hamuelewi. Kazi ya mbunge ni kwenda kutunga sheria, kwenda kuwakilisha wananchi, kusimamia serikali. Sasa hivi nilikuwa naangalia hapo ripoti ya CAG, mkaguzi wa hesabu za serikali. Kwa kipindi hiki tu peke yake serikali imepoteza zaidi ya shilingi trilioni 1 kwenye ubadhirifu. Trilioni. Haki ya Mungu, trilioni 1 ikiletwa hapa kanda ya Ziwa, tunao uwezo wa kumaliza matatizo ya maji kwenye kanda hii mpaka kila mtu tukampelekea maji ya kunywa mlangoni, maji safi na salama. Lakini zinapotea kwenye ufisadi. Kazi ya mbunge mojawapo ni kusimamia serikali, kupiga kelele, kusema haya. Nyie jamaa yenu ni bubu. Na hapa mna mpango wa kumchagua tena, mtakufa. Sasa hiyo sasa ni juu yenu. Na nyie watu wa Kwimba, toka uhuru ili jimbo haijawahi kuchagua mpinzani. Si ni kweli? Mimi nimechaguliwa kuwa mbunge pale Mwanza mjini. Wangapi wamewahi kufika Mwanza pale? Yale magorofa yale yote, mimi nikawa mbunge pale. Huyu Mnyika amekuwa mbunge Ubungo, Ubungo Dar es Salaam pale. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iko jimbo kwake, Ubungo. Lema amechaguliwa Arusha. Sasa nyinyi watu wa Kwimba mnaochagua CCM kila mwaka, Mwanza, Arusha, Dar es Salaam wanachagua Chadema. Kwa nyinyi mna wajanja kuliko watu wa Arusha na Mwanza. Kwa nyinyi ndio mnajua nchi inakoenda, yaani nyinyi ndio wajanja yani. Peoples, wewe hapa ukiugua unakuja kuletwa pale Mwanza Bugando rufaa kutibiwa. Sasa wewe daktari anayekutibu Bugando ananichagua mimi Wenje wa Chadema. Wewe mgonjwa, wewe umekaidi unachagua CCM. Peoples, mtoto wako unamleta chuo kikuu cha Dar es Salaam Ubungo. Wale maprofesa wanaomfundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam ndio wanamchagua Mnyika. Mimi Mwanza pale kuna chuo kikuu kinaitwa St. Augustine University. Watoto wenu wakitoka hapo wakija Mwanza wanasoma pale. Walimu wao maprofesa wanatuchagua. Wewe baba wa mtoto unayelima nani pamba hapa, wewe ni una akili kuliko profesa yule anayetupigia kura sisi. Peoples. Sasa nyie bwana, haya mambo na nyie muangalie. Kama ni kuhubiri injili ya mabadiliko, tumeshasema mno. Tumeshasema sana. Na nyie sijui ni woga. Sasa hivi hapa polisi akitaka kulikamata hapa nyie mtakimbia. Utaona tu wengine sasa kama Kawenje nako kanakamatwa sasa hapa si balaa. Mnakimbia. Sasa tumekuja kwenu. Ajenda yetu ni moja tu kubwa. Chadema tunasema bila mabadiliko ya kisheria kabisa ya wazi hatushiriki uchaguzi. Na ngojeni niwape mfano. Hapa nyuma nafikiri mwaka jana katibu mkuu walipeleka sheria bungeni, wakajaribu kutengeneza kitu kinaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume huru, wanaita tume huru. Inaitwa tu hivyo. Na ngoja niwaambieni kitu walichofanya pale. Moja ya sheria walioenda wakatunga mle ndani inasema tukienda kupiga kura kwenye vituo mwaka huu, sheria inasema wakala wa Chadema Atapewa fomu ya matokeo endapo zitakuwepo. Unasikia hilo neno? Endapo, sio lazima. Yani sheria sio kwamba, yani sheria haisemi kwamba wakala wa Chadema kwenye kituo lazima apewe matokeo, nakala ya matokeo. Sheria inasema atapewa endapo zitakuwepo. Wasimamizi kama alivyo demonstrate Lema hapa, wote wanateuliwa na CCM na viongozi wao. Akiamua yule mwalimu kwamba yeye atoi fomu, kwa sababu sheria zimbani kutoa nakala ya matokeo, haimbani. Sheria inasema atakupa endapo zitakuwepo. Akiamua kusema kwamba zipo, wewe utamfanyaje? Na sheria imesema hivyo, haimbani. Mimi nimechaguliwa Mwanza 2010, lakini sio kwa sababu walitaka. Wananchi waliandamana, wakachoma ofisi ya CCM, wakazuia mabarabara, walijitokeza kwa maelfu. Simon Sirro aliyekuwa RPC wa Mwanza akaangalia akasema, jamani, hii ni ngumu, siwezi nikaua hawa watu. Ndio nilitangazwa kuwa mbunge. Na sio kwangu mimi tu, hao wote waliokuwa wabunge ni hivyo hivyo wamepita kwenye huo mchakato. Zipo nchi hapa Kenya, nawaambieni, ukigombea ubunge Kenya ukashinda kwa haki na halali, utatangazwa hata ukiwa nyumbani kwako unalala. Sisi huko mpinzani kutangazwa mpaka mtu apigwe, mpaka sijui muandamane sana, mpaka mrushe mawe, mpaka ni tabu. Nimeuliza leo hapa Kwimba kuna vijiji 59. Chadema hatuna mwenyekiti hata huyu. Walienguliwa kwenye kugombea, wakakatwa, wengine walishindwa, matokeo yakaporwa. Sasa ukikaa unauliza wananchi, hivi katika vijiji 59 hivi Chadema sisi hatunaga wagombea maana katika 59? Au nyinyi ndio mlitukataa kutupigia kura? Si kura mnapiga wanapora. Vitongoji viko 460 na kitu hapa. Naambiwa Chadema tuna kitongoji kimoja na wajumbe watatu katika vitongoji 463. Watu wanapiga kura lakini wanafanya wanavyotaka. Kwa tunaposema na sisi tutakuwa ni wajinga sana kwenda kwenye uchaguzi tunaojua kwamba tunaenda kuporwa. Yaani mtu mpumbavu ndio mtu anayefanya vitu vile vile na anapata matokeo hayo hayo na bado anaendelea kufanya vitu hivyo hivyo ili aendelee kupata matokeo hayo hayo. Huyo ni mtu mpumbavu. Sasa kwa sababu sisi sio wajinga, tumeshtuka, tunasema hatuendi kwenye uchaguzi mpaka mabadiliko ya msingi kabisa yafanyike kwenye sheria zetu za uchaguzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Si mko sawa? Wangapi wanasema huu ni msimamo sawa sawa? Ndio hivyo. Kwa hiyo wakitaka wapite bila kupingwa, wakitaka wafanye wanavyotaka mpaka siku watakapokuwa na akili sawa. Twende turekebishe hizi sheria, tupate tume huru ya uchaguzi, ili haki yako ya kupiga kura, unaamka asubuhi unapanga mstari, hiyo haki yako ya kupanga mstari asubuhi iheshimiwe pale unapochagua kiongozi unayeamini kwamba anakufaa na atakuwakilisha katika vyombo vya maamuzi. Asanteni sana. Katibu Mkuu, karibu sana.